Mimi sinaga aibu. Si ulionaga ile interview kwangu geto langu nini nini?
Hivi ile ilikuwa Hamisi bwana, ilikuwa kweli ile?
Kaka, mimi sina aibu. Yaani mimi nikuficha kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nikuficha, afu ningekuficha. Kaka, sisi tunakufa, alafu hatuishi milele, unaelewa? Alafu unaona hivi tunavyoishi? Hii ni historia tunatengeneza kwa watu wengine. Kwa hiyo jitahidi watu historia yako iwe ya kweli, jitahidi historia yako iwe nzuri kwa watu, ili kesho na kesho kutwa hata litakapokufika watu waweze kukusaidia.
Fake fake sana.
Mimi nitasema haya, nitasema eti mimi naishi na mjumba kama huu, naishi hivi akati sina. Ndio maana mimi natofautiana sana na wengine. Mimi niko real sana bro. Yaani mimi kama sina nitakwambia hey, kakaangu mimi sina hiki, sina chakula, sina hela, nisaidie 2000. Mimi sina ile kwamba ping ping nini ukiniona. Yaani kitu sina alafu niseme ninacho. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya wasanii au watu maarufu endapo ikitokea umepata matatizo ndo watu wanajua kumbe kwao ndo pako hivi, kumbe ndo anakaa hapa, kumbe ndo anakula hivi, kumbe ndo analala hivi, kumbe anaishi hivi. Kwa sababu tuna fake tukiamini kwamba tunawavimbia watu au tunaonyesha kwamba mimi usinisogelee, mimi na maisha makubwa. Mimi sina chochote, sina lolote. Yaani nina godoro tu chini.
Wasije wakashangaa mwisho wa siku.
Na godoro sasa hivi tena nina godoro tu pale chini, na godoro langu chini. Ehe. Na nimeongea misumari kwenye ukuta wa mwenye nyumba, nimeweka weka vile vinguo vyangu. Yenyewe nimetoa sonda kama na fumbi fumbi hapa uone. Na fumbi fumbi nimetoa kwenye msumari wa mwenye nyumba nguo yangu nimevaa fresh.
Kweli. Na kipindi hiki cha mvua sasa pale na kwa maana niliona kipindi kile kwa kipindi cha mvua ukawa unaelezea kwamba
Ndio maana nimechelewa interview nafanya jioni kaka. Lama utoe maji upache mazuri. Kwa hiyo pameingia maji.
pameingia.
Kwa hiyo yani mimi sina ile nini, ndio maana mimi naomba watu wafanyaje waweze kunisupport au wanisaidie. Ukisikiza interview zangu zote nasema jamani watu nisaidie, watu wanisupport, watu wa hivi. Unajua watu wakaona kuona kwenye kamera tena umevaa vaa kidogo, umevaa umeonekana, kamera hii imeonekana, kamera ile imekuona, watu wanahisi kwamba yule dogo sasa hivi tayari maisha anayo, kumbe hatuna hata yenyewe hapa sijui naenda kufuturu nini. Umeona, hatuna chochote, sina chochote. Kwa hiyo watu wanisupport, watu waniendelee tu kuniombea heri na kunitakia heri, kwa sababu sisi wengine tunapambana sio kwa ajili yetu tu, tunapambana huenda hawajui, lakini nyuma yetu kuna watu wanatutazama sisi kama mifano, yani wanatuombea kwamba kila kukicha yule bwana apate ili sisi tule, yule mtu apate ili sisi mkono uweze kwenda kinywani, unaelewa vizuri. Kwa hiyo watu tu watuombee na watu pia tu watu waendelee kutusupport. Na support ya mtu so paka tu aje tu akushike mkono hivi twende studio au twende radio twende TV au labda akupe pesa, hapana. Hata mimi kuniombea dua tu. Sijui labda ananitazama sasa hivi ananiambia yule dogo bwana au yule jamaa afanikiwe. Mimi support tosha.
Nakuuliza swali la sijui itakuwa ni la kizushi ama itakuwa vipi. Mbali na muziki, Hamisi anafanya kitu gani?
Bali na muziki mimi nafanya vitu vingi, lakini huo sio mtu wa kuviweka wazi kila kitu ninachokifanya, kwa sababu
Inawezekana kuna mtu anasema mimi siwezi kusupport kwenye muziki, labda Hamisi akifanya issue fulani, labda kama anafanya issue fulani naweza nikamshika mkono huko.
mimi sasa nafanya vitu tofauti tofauti, unajua. Watu wengi wanaogopa wapendi kuweka wazi, lakini mimi watu ambao wanajua wanaona kwamba Hamisi anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Kwa hiyo watu tu wasichoke kuja kunisupport.
Wewe binafsi yako hujawahi kuchukua nafasi ya kusema sasa sikia, jina mimi ninalo sasa hivi. Na by the way watu pia ninao ambao wanaweza wakasupport kazi zako na wanakuamini since day one. Haujawahi kuchukua nafasi ya kutafuta watu ambao wanashika mkono watu kwenye muziki? Mfano kama ulivyosema, baba yetu Kusaga pia ni mtu ambaye anasupport vijana. Anaweza sikusupport kusema okay wewe njoo sasa nikushikilie, lakini akakupa direction tu kwamba Hamisi sikia, fanya hivi hivi hivi, muone fulani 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 atakupa nini. Lakini sio tu yeye, kuna watu wengi ambao wapo wanaweza wakatoa direction.
Mimi labda tu niseme kitu kimoja ambacho mimi najua sasa hivi anaangaliwa na watu wengi. Itoshe kusema kwamba kama kuna mtu yote maarufu namfahamu au ananiangalia hapa sasa hivi, akiangalia kwenye DM yake, najua DM zinakuwa nyingi. Hakuna mtu ambaye mimi sijawahi kum-DM, ndio ujue hicho kwanza nakupa hiyo.
Acha usiniambie.
Hakuna mtu maarufu taifa hili mpaka nje ya nchi. Mimi kwa DM mpaka wasanii wa Kichina kina Jackie Chan wale kina Donnie Yen.
Ulikuwa unatafuta nini huko?
Kaka si support tu, huwezi jua bwana. Unaweza siku ya Jackie Chan kaamka vizuri, unakuta anakuambia take airplane come to here to make something well.
Ndio. Pa.
Unakuta mambo kwamba fresh. Kwa hiyo mimi nisha DM karibia watu wote maarufu. Yaani wengi, na Kila mmoja huwezi kupata namba yake na kila mmoja huwezi kupata muda labda kumpigia kusikiliza, labda unampigia yuko busy, labda anafanya kazi, labda yuko sehemu ambayo sio nzuri kupokea simu. Kwa hiyo mimi nishawa DM watu wote, yani tu itoshe kama kuna mtu msanii mkubwa au mtu maarufu ana Facebook, ana Instagram, basi ani search tu mimi leo sasa hivi hapa Hamisi hanikosi kaka.
Angalie DM yake leo.
Nishafanya tangu 2010 na ngapi? Tangu 2019, 20, 21. Yaani mimi hata sasa nikishika simu hapa kazi yangu mimi ndio hiyo tu. Nasema tu ipo siku mmoja wao atatokea atasema bwana njoo huku. Kwa hiyo hivyo watu kaka wanakuona mpaka upate matatizo. Na watu wanasubiri mpaka udhalilike. Watu wanasubiri mpaka ufe, na watu pia wanasubiri mpaka upate ile shida kwamba oya ndo watu watajitokeza, jamani kweli anaumwa, jamani kweli huyu anataka msaada, jamani kweli huyu mtu alikuwa hivi. Lakini wakati uko hai kaka, mi hata nishawahi kuwaza, umeona kama leo mimi naweza nikatoa nyimbo yangu na watu wasisupport kabisa, wasipost. Lakini kaka, Mungu tu akupe uhai mrefu, labda mimi nife sasa hivi au nipate matatizo makubwa, kila mtu atasupport. Yaani kila mtu atapost, kijana alikuwa noma,
Alikuwa anaweza.
Lakini sasa hivi haiwezekani. Kwa hiyo mimi nawashukuru tu wale wote ambao wanasupport, lakini pia tu watu wasiache kunisupport. Mimi maisha yangu ndio yale. Mimi Saleh Classic, Saleh Classic. Saleh ni mtangazaji mkubwa sana, ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sana sasa hivi kwenye industry, watangazaji bora naye yupo. Kama unamfahamiana naye muulize. So yeye mpaka makameramani zake walikuja wakasema, da mwanangu, hatuna kitu, lakini unaishiriki sana. Saleh pale akanitoa hela ya kula akanipa, sababu ni bro, akanitoa hela ya kula, fresh mdogo wangu wewe, pambania. Kwa hiyo watu, yani ndo maisha yangu serious. Kwa hiyo watu wanisupport, watu wanisaidie, sina cha kudanganya. Nikidanganya afu napata nini labda? Yaani mimi nikae nidanganye watu afu napata nini? Kwa hiyo siwezi kudanganya tu. Mungu tu abariki. Watu tuendelee kumsupport Hamisi BSS. Ndio maana pia nikakuita bwanangu, nilikupigia simu kama simu yako na rekodi, simu nakuja huku ulipokuwa tuwezi kufika. Kule usingefanya interview tope mpaka kiunoni sasa hivi.
Hatari sana. Unaweza ukahisi ni masiara, lakini hichi ndio kitu ambacho Hamisi ni iko real. Kwa hiyo hichi anachokiongea pia kichukue kama kitu fulani serious. Kama kuna mtu ambaye anaona kipaji chake kina hadhi ya kufika sehemu, basi nadhani ndo time ya kuweza kumcheki na kuweza kufanya naye kazi. By the way, ngoma mpya lini mzee? Maana mwezi ushapita au tunaisikilizia bado iendelee?
Ngoma mpya hivi tu karibuni. Hivi tu karibuni tutarajie tu kitu kizuri. Hivi muda sio mrefu tutafanya ngoma mpya.
Kuna project na mtu ambaye labda unahitaji tusikilize pia?
Ndio wanakataza sasa project yenyewe.
Kwa nini?
Kupost post unakubali collab kaka.
Wewe mbona unawasupport? Wale watu unawasupport kweli?
Yani ndio nilikwambia sio lazima mtu unaopanda utarejea matunda yake. Unaweza kupanda mtu.
Inakuumiza lakini.
Yes, naumiza wakati mwingine lakini utafanyaje, ndio maisha na inabidi yaendelee.
Kweli hakika. By the way, neno la mwisho ambalo unataka kuambia watu wanaokutazama, mashabiki zako.
Kwanza mimi nimefurahi sijawahi kufanya interview na Bongo Plus. Hii ni mara ya kwanza, lakini pia nawashukuru kameramani, pole sana umechoka, najua tumeongea sana bana, kameramani ana mkono anaanza kutetemeka.
Ongea sana.
Lakini pia nawashukuru watu wote ambao wamekaa na kunitazama, mimi nawapenda sana, nawathamini sana, lakini watu msiache nasema kusubscribe Bongo Plus, yes, kwa sababu hapa hawa watu wanasupport vijana wengi, wanahoji watu wengi, sio tu mziki au sio tu sanaa kiujumla, mambo tofauti tofauti ya kijamii.
Yeah, subscribe.
Kwa hiyo kaeni na Bongo Plus. Mimi naitwa Hamisi BSS, siku hizi wananiita Bwaka, a man from other side.
Yeah.
Yes, kwa hiyo muendelee kunisupport jamani. Sisi wengine ni maskini jamani, hatuna kazi nyingine hapa mjini, tutadhalilika. Mtusupport. Kodi ile elfu ngapi nalipa? Kodi 30,000 kile chumba. Lakini mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa 4 umeingia. Inabidi nilipe kodi mwezi huu tarehe ngapi sijui. Watu mtusupport.